Tuelekee kaunti nambari 12. Shirika la huduma kwa wanyamapori KWS limeanzisha mkutano wa kushirikisha umma na wakazi wa Meru pamoja na wadau wa sekta ya utalii kujadili mapendekezo ya kuongeza ada za kuingia katika hifadhi za kitaifa. Kwa mujibu wa mkurugenzi msaidizi wa KWS kanda ya Mashariki John Wambua, hatua hiyo inafuatia kipindi cha miaka 18 bila marekebisho ya ada hizo. Alitaja mfumuko wa bei pamoja na athari za mabadiliko ya tabia nchi na matumizi ya teknolojia mpya katika uhifadhi wa wanyamapori kuwa sababu kuu ya mapendekezo hayo ili kukidhi bajeti ya sekta hiyo.
And my issue is that like now we have not documented our.
Ni kwa nini tunataka kuongeza? Ni kwa sababu kwa miaka 18 hatujaongeza park fees, lakini masuala ya inflation yamekuwa katika park kama hapa Meru National Park, hii hifadhi iko na ukubwa wa 870 square kilometers. So utakuta kwa hii park kuna barabara ambazo zinatakana zitengenezwe. Kwa hii park tunahitaji kuwa na maaskari.
Na siku hii nimefurahia juu tumesikia ati hii act ina support mzee mwenye aliretire, alikuwa anafanya kazi kwa serikali na saa hii amefika 70 years and above, kuingia kuona mbuga wanyama wetu wa pori alipi kitu hapo, naunga hiyo mkono sana. Na kitu ingine imenifurahia ni ati mtoto wa kutoka miaka 5 kuteremka chini akiingia kwa mbuga yetu Meru Park hatalipa kitu.
Mara nyingi sana tunapeleka wanafunzi kwa parks, na hii ni kwa sababu tunajaribu ku create the custodians, future custodians and change makers wa resources ambazo tuko nazo. Watoto ambao wamezaliwa na wamefikisha miaka 5 tunasema kwamba wako tabula rasa. Tungependa sana kuona ya kwamba the first thing ambayo tunawapea na tunaweka katika akili zao ni kusaidia kulinda mazingira yetu. Kwa hivyo hongera sana kwa Kenya Wildlife Service kwa kupropose kwamba charges zikiwe scrapped kwa wanafunzi ama watoto ambao wako miaka 5 kurudi chini. Hii itasaidia sana kuanza kuweka knowledge katika akili ambazo ziko tayari kuabsorb knowledge na kusaidia kujenga vijana ambao watakuja kulinda mbuga zetu siku za baadaye.
Kutoka Meru turejee hapa Nairobi ambapo